Ongea.
Naongea jamani.
Unaongea na nani?
Na mimi huwa naongea na wazazi wangu, yani baba, mama, dada zangu, shangazi zangu na hata rafiki zangu. Mambo muhimu yote yanayohusu maisha yangu na ya kwao vile vile. Bana, mambo vipi kijana mwenzangu? Upo? Basi karibu katika kipindi chetu cha redio cha Ongea.
Ongea wanatuambia kwamba tuongee, tuseme, tuzungumze, tujadili, tuulize wazazi juu ya maisha yetu na makuzi yetu.
Ongea inaelezea maisha ya vijana juu ya mafanikio yao na changamoto zao na jinsi ya kuzitatua. Kipindi kilichopita ulisikia Tunu anaongea na mama yake masuala mazima yahusuyo hedhi, lakini mwisho wa siku anaulizwa swali gumu, je, yeye na Amani wana mahusiano gani? Ndonga anamwambia Amani hajakamilika, sio rijali, anakuwaje na mahusiano na Tunu bila kufanya ngono? Lea anamwambia Tunu na Kipepeo kwamba alishindwa kwenda shule kwa sababu alikuwa kwenye siku zake. E bana, hizo ndio changamoto tunazokutana nazo sisi vijana. La muhimu kijana mwenzangu, ongea, zungumza na wenzio au wazazi au mlezi au hata mwalimu juu ya changamoto na kadhia unazokutana nazo kijana kila siku katika kukua kwako. Usikae kimya, ongea.
Usione aibu, uliza. Unapokuwa na jambo, sema, eleza, jadili, usikae kimya. Ongea. Utajifunzaje usipouliza au kujadili? Ongea.
Ehe, basi haya, twende tukaisikilize Ongea sehemu ya pili.
Tunu mwanangu, hebu niambie wewe na Amani mna mahusiano gani?
Abe. Mama, Amani tunasoma naye tu.
Nafahamu unasoma naye, ila tu ukaribu wenu huu.
Mama, mbona ni rafiki tu?
Sawa, mimi naelewa mwanangu, lakini hizi sindikizana zenu hizi za kila siku mimi sizielewi.
Mama, kwani kuna tatizo gani mimi kusindikizana na Amani?
Hakuna tatizo lolote Tunu, ila ndio msindikizane nyinyi tu wawili kila siku.
Mama, ni rafiki tu.
Naelewa ni rafiki yako, ila ukaribu wenu unanitia mashaka kidogo, ukizingatia wewe ni mtoto wa kike na yule ni mtoto wa kiume. Tunu, sikiliza mwanangu, wewe ni mtoto wa kike, si ndio?
Kwa nini mama? Ndiyo mama.
Na Amani naye ni mtoto wa kiume. Hivi wewe unaijua sumaku?
Naijua mama, tulifundishwa tulipokuwa shule ya msingi.
Mlifundishwa nini?
Matumizi yake na umuhimu wake.
Na elimu yangu hii ya siku nyingi, lakini bado nakumbuka vizuri tu, kusini na kusini kwa sumaku vikielekezana kunaweza kukavutana. Sasa unanicheka kwamba nimekosea au?
Hapana, hujakosea mama, ila sasa kusini na kusini haviwezi kuelekeana. Ila sasa kusini na kaskazini ndo vikielekeana huwa vinavutana.
Ehe, umeona eh?
Ndiyo mama.
Umeona mwanangu eh? Ndio ujue sasa. Wewe ni binti na yule ni mvulana. Sasa hapo kuna kaskazini na kusini. Mimi wala sikukatazi kuwa na Amani wala na mvulana yoyote yule, ila kuwa makini Tunu.
Niko makini mama. Mimi Amani nakuwa naye karibu kwa sababu ya masomo.
Sasa ndio msindikizane, mbebeane mabegi ya shule, eh?
Mama, ni siku moja moja tu begi likiwa zito.
Sawa, kama kweli uko naye karibu kwa ajili ya masomo, ni vizuri tu mwanangu. Ila kuwa makini, maana mimi mama yako nimeyapitia yote huko. Haya mambo haya huanzaga hivyo hivyo taratibu. Fahamu tu kwa wewe muda wako bado, na muda wako kama ukifika, mimi wala hutaniona nakupigia kelele. Tunakupenda mwanangu, tunakupenda sana na tunataka kuona wewe unafikia malengo yako mama.
Najua mama, napenda sana kusoma na ninakuahidi nitasoma mpaka chuo kikuu.
Sawa, kuanza mahusiano bado mdogo yanaweza kukusababishia wewe ukashindwa kuzingatia masomo yako na mambo yako yote ya kimsingi yakaharibika, yakakupelekea hata kuanza mambo ya ngono.
Nimekusikia mama, najitambua na ninafahamu mipaka ya urafiki wetu.
Vizuri sana mwanangu, ila zingatia tu siku zote kuwa na marafiki ambao kimasomo mnasaidiana, muwe na maadili mema, mnasaidiana pale unapoona kuna uonevu, na hata kwenye michezo pia mnakuwa pamoja.
Sawa mama.
Ila katika urafiki wenu usivuke mipaka na kuanza kujihusisha na mambo ya ngono Tunu.
Mama, mimi aka sina tabia hizo. Nadhani wewe mwenyewe unanijua.
Nafahamu Tunu una tabia hizo, lakini ni muhimu tukazungumza mwanangu. Na unapokuwa na jambo lolote usisite kuniambia ili tuweze kupeana mawazo na kushauriana mama, eh?
Sawa mama, nashukuru.
Haya.
Ongea.
Odi. Sijui wenyewe wapo. Odi humu ndani.
Hey, jamani Kipepeo, karibu.
Kabla sijaingia ndani, kamanda yupo?
Hayupo bwana, karibu. Wewe unafikiri angekuwepo ungesikia tu makelele yake, si unamjua yule?
We, usinikumbushe siku ile, nakwambia alitutoa habari baba yako. Nilikimbia nakwambia ungeniona kipepeo wewe, nakwambia ni hii sio mbio. Namwogopa yule baba mimi.
Nakuonaga.
We.
Oho, Mungu wangu mama. Ui, mimi jamani.
Bwana nawe Kipepeo unaogopa bure tu.
Wewe.
Baba hawezi kurudi sasa hivi. Hata hivyo sio kawaida yake kurudi kimya kimya. Karibu, ingia.
Asante.
Kumbe Tunu ungeniua na presha wewe mwenzio.
Mwenzio Kipepeo alijua baba anamuogopa hatari.
We, anishindi mimi.
Wewe.
Na alivyotukimbiza siku ile, sina hata mnaye babake.
We, tulikimbia.
Ye waoga.
Mwenzenu leo litaka kuwa so.
Wewe nini?
Nini tena?
Kipe naye anapenda umbea kuliko kula. Tusomeni.
Basi leo nikwambie Tunu mwenzio tabia yake Tunu. Mimi hapa ningeanza kwa pastori zangu hapa na wasimulia mwanzo mwisho, lakini Tunu mambo yake nusu nusu bana.
Umemuona eh? Tunu naye bwana, si utuhadithie.
Unanikera bana.
Haya na nyie bwana. Basi. Si nilimfunga mama kamba.
Wewe.
Kuwa hela alionipa nimeenda nayo shule. Mwenzangu, kumbe mama anaujua mchezo wote.
Wewe kwa hiyo ukapigwa?
Wewe.
Aka. Mwenzangu, acha anipe somo. Na mamangu alivyokuwa hapendi mtu muongo.
Wewe. Yaani ulikuwa unamwongopea kabisa mama.
Ndio.
Sio tabia nzuri, eh? Tunatakiwa tuwe wa kweli muda wote.
Nilijifanya mjanja, kumbe yeye anajua zaidi.
Ukubwa dawa.
Wewe. Umeona eh?
Mwenzangu, tunapokuwa wazi na wakweli kwa walezi wetu, hutoa fursa ya kutufunza na kutuelimisha zaidi.
Umeona.
Ila kweli. Lakini una bahati sana na mama muelewa.
Yaani acha.
Sana, sana.
Sasa jamani, marafiki zangu, Lea na Tunu, tuongee mawili mawili. Mimi leo nimekuja na shida mwenzenu.
Haya, haya, kumekucha. Kumekucha Kipepeo.
Shoga yangu, hebu tumsikilize maana huyo akosage mapi.
Haya, una nini?
Haya sema.
Una nini sema?
Shoga yangu Lea. Lea umependeza.
Ehe.
Yaani Lea wewe.
Mie je?
Hata wewe Tunu.
Asante.
Lea, nisaidie kuchora ramani ya Afrika Mashariki mwenzio.
Ehe. Jamani Kipepeo, wewe na umezidi. Kila siku nakuelekeza tu.
Ai.
Aka mwenzangu, chora mwenyewe.
Jamani, bora tu nichore. Mwenzio nimeshachoka. Kila siku mwalimu ananisema, "We Kipepeo wewe, kazi yako kugandamiza kuna vitabu tu." Nimechoka mwenzenu.
Umezidi. Haya, sawa, sikiliza sasa. Nitakuelekeza lakini utachora mwenyewe. Sawa eh?
Asante mwaya.
Hapa unaweka hivi. Unaona? Hivi hivi. Haya, sasa endelea kuchora mwenyewe. Si sawa eh?
Lea jamani.
Si hapo unaendelea tu mwenyewe.
Sasa si umalizie tu nichoree jamani.
Malizia mwenyewe.
Mimi sijui jamani, mimi sijui kwani hata sielewi.
Kipe, hata shukrani. Tatizo lako Kipe, wewe una mambo mengi kichwani. Huzingatii kabisa masomo. Utacholewa mpaka lini shoga yangu?
Na kweli Tunu. Yaani unajua wewe Kipepeo eh? Ungekuwa unatuliza hicho kichwa chako hicho. Masomo wala hata asingekusumbua. Ni wewe tu mwenyewe.
Yaani, Kipe, kumbuka kuwa tumeanza masomo pamoja. Na inatakiwa tumalize pamoja kwenye mafanikio. Mambo yanayokuvuruga shoga yangu, achana nayo, atakuharibia masomo.
Tena yaache kabisa.
Haya, yale yale.
Pokea sasa.
Bwana msinguaji tu, tuendelee kubukua.
Baba, mama, mlezi nawe, ongea na mwanao.
Amani, hayo maboksi ya juice mengine atakwenda kwenye maduka mengine, sawa eh?
Naam. Sawa anko, sawa.
Angalia sasa, utaliangusha hilo bwana. Amani vipi? Ona sasa. Na bahati yako tu alijapasuka. Lingepasuka juisi zote zilizomo humo kwenye boksi zingepasuka sasa.
Da, ni bahati mbaya tu anko.
Sasa chukua yale madaftari pale, tupige hesabu za mapato ya wiki hii na wiki iliyopita.
Sawa anko. Ila anko, ujue madaftari ya duka la kule bondeni hujayaleta. Alafu anko ujue hata kukusaidia kupiga hesabu huku, yani kunanisaidia sana kujua ni jinsi gani unatakiwa uwe makini kwenye hesabu za biashara.
Safi sana Amani. Napenda sana unavyojituma. Ni jukumu la mtoto kusaidia kazi za nyumbani.
Asante. Sawa sawa.
Madaftari ya duka la bondeni nilishayafanyia kazi.
Sawa.
Hapo hapana, hiyo hesabu hapo.
Anko, hapo umekosea hapo. Hiyo sio jumla yake anko. Hebu tuanze mwanzo tena tuone. Afu anko Faki, hebu lete na hiyo hapo simu yako tujumlishe tuone mahesabu yatakuwaje.
Vijana wa siku hizi bwana. Yaani kupiga hesabu kwa kichwa hamwezi. Haya, simu hizo hapo. Wataka hii ya kitochi au hii ambayo wenyewe mwaita sijui tachi sijui nini.
Yoyote tu bwana anko, yaani bora ina calculator ndani yake.
Ila anko unajua sana hesabu. Safi sana.
Asante, asante.
Changamka tumalize ili upate pia muda wa kujisomea, si unajua?
Sawa anko. Ila anko, ujue nimepanga nikimaliza hapa nataka niende mazoezini kwanza.
Lakini Amani mwanangu, hivi unashikilia masomo au unang'ang'ania ng'ang'ania mpira tu?
Nashikilia.
Maana mimi sitaki lawama ujue. Unamjua mama yako akisikia umefeli, eh?
Namjua. Ila anko, mimi nakwambiaje, huwezi kuamini. Sasa hivi najitahidi sana darasani. Na hivi ninavyokwambia, karibuni tu tunaanza mitihani.
Na nimejiandaa vya kutosha. Anko, na kuahidi lazima nitafaulu.
Kama ni hivyo ndio basi. Haya, mimi nakuombea tu kwa Mungu. Na hiyo mechi nayo umejiandaa au ndo maneno maneno tu hapo?
Ah, anko, hey, yani wewe acha tu. Yani nilivyojitayarisha nakwambia nitafunga magoli ya kutosha tu.
Alafu Amani, kuna kitu ulitaka kuniuliza lakini ukaahirisha. Hivi kuna tatizo au?
Ah, ni kweli nilitaka kukuuliza lakini sio kubwa sana, ni kidogo tu japo linanitatiza.
Ni tatizo gani hilo?
Unajua anko, kuna wenzangu wanapenda sana kunidhihaki. Yaani kila mara tunapokutana wanapenda kuniambia eti mimi sijakamilika anko. Kisa sijawahi kufanya ngono anko. Eti ni ukweli mjomba, usipofanya hivyo kuna upungufu wowote?
Hapana, hapana, hapana Amani. Wewe upo sahihi kabisa. Na hivyo ndivyo inavyotakiwa iwe kwa kijana yoyote yule.
Tatizo kwa nini wanapenda kunidhihaki?
Ni kukosa uelewa tu. Kijana unatakiwa uwe na vipaumbele katika malengo yako.
Sawa sawa.
Kama vile umalize masomo yako.
Ndio.
Ujue nini unataka kufanya katika shughuli zako za maendeleo.
Sawa sawa. Ndio.
Haya mambo mengine yatakuja. Huwezi kuchanganya masomo na ngono. Haviendi pamoja hata kidogo. Waswahili huwa wanasema mtaka nyingi na saba hupata mwingi msiba, au kwa msemo rahisi kabisa mshika mawili
moja umponyoka.
Unanielewa vizuri.
Anko Faki, mimi nakubaliana na wewe. Lakini sasa ni lini labda unaweza ukawa wakati wangu rasmi wa kuanza mapenzi?
Ni muhimu kwanza kumaliza masomo, alafu uwe na shughuli za kuongeza kipato. Lakini pia hiyo sio kwamba ndo sababu, hapana.
Anko, sawa. Sasa sababu nyingine ni ipi labda?
Vizuri. Sababu kubwa nyingine, wewe bado haupo katika umri sahihi wa kumudu matokeo makubwa ya ngono. Vijana wengi wa umri wako hujiingiza kwenye mahusiano ya mapenzi na kuanza kufanya ngono wakiwa na umri mdogo bila hata kutumia kinga. Ni lazima ujue kuna ngono na matokeo ya ngono. Ambayo haya yanaweza kuwa mimba, maambukizi ya virusi vya ukimwi, magonjwa ya zinaa, msongo wa mawazo, Mapenzi yana changamoto nyingi sana ambazo huwa zinahitaji muda wa ziada kuzitatua. Kimsingi zitakuchukulia muda wa masomo yako na kukutoa kwenye mstari. Kwa mfano, hebu tafakari. Kwa mfano, imetokea umempa msichana ujauzito. Unao uwezo wa kumtunza yeye na mtoto?
Hapana anko.
Haya, ukiachana na habari za kumtunza, wote mtafukuzwa shule, si ndio?
Kumbe.
Na ndoto zako za kielimu zitakuwa zimeishia hapo, si ndio?
Ndio.
Lakini pia mnaweza mkafunguliwa mashtaka na kupewa adhabu kali sana, kwa sababu hapo mnakuwa mmevunja nini? Sheria. Si ndio?
Sasa ndio.
Au wanaokucheka na kukushawishi wewe kufanya ngono, siku nyingine wakikwambia hivyo, waeleze kuhusu haya matokeo niliyokueleza. Amani, wewe bado ni kijana mdogo sana. Narudia tena, wewe bado Umenielewa?
mdogo. Nimekuelewa anko.
Subiri wakati wako utafika. Haya mambo huwa hayataki haraka bwana. Na pia kumbuka, katika imani ya dini pia ni mpaka pale ambapo utaoa ndio unaweza kufanya jambo hili. Kama ni binti ni pale ambapo anakuwa ameolewa, eti.
Odi! Amani!
Mgeni wako huyo.
Baba, mama, mlezi nawe, ongea na mwanao.
Lalala mbali juu ya pesa, watoto wangu wako mbali. Fungua! Fungua mlango, mimi nataka kuingia. Fungua wewe. Au na usukuma na piga teke, ukivunjika shauri yako. Mwenye nyumba, nimerudi.
Shikamo baba.
Marahaba. Habari za hapa?
Nzuri tu baba.
Aha, unaendeleaje na shule?
Nashukuru, naendelea vizuri.
Mama yako mke wangu amerudi?
Ndio. Hapana, bado hajarudi.
Na hapo mezani unafanya nini?
Najisomea baba.
Somo gani?
Biology baba. Mitihani ya kila mwisho wa mwezi imekaribia.
Soma sana mwanangu.
Sawa.
Nataka wewe usome sana.
Sawa baba.
Hilo somo biolojia ni somo zuri sana. Ningependa uje kuwa kiongozi mkubwa sana. Okay?
Sawa baba. Baba, samahani, nikuandalie chakula?
Chakula?
Ndio baba.
Sasa kabla sijala. Nasikia kiu ya sigara. Nenda dukani kule kwa Mangi, kaninunulie sigara mbili. Nikate kiu yangu kwanza.
Lakini baba, saizi naogopa giza limeingia.
Huko kule kuko salama kabisa.
Hapana.
Mimi kila siku narudi usiku. Giza, giza. Giza linakula mtu au linakula watu?
Hapana baba, mimi naogopa saizi usiku mwingi baba.
Nasema. Haraka nenda bwana. Kanunulie mimi huko. Ujinga sitaki bwana. Ala.
Oya oya, mwana. Cheki zali hilo linakuja mwanangu. Bwana hatari. Oya wewe, simama hapo hapo.
Mungu wangu, kwani nini jamani?
Oya, mkamate demu huyo. We vipi?
Jamani nisaidieni.
Oya, tumwai kabla hajafika kwenye mwanga huyo.
Nisaidieni jamani. Jamani nisaidieni.
Fanya fasta tumalizane naye. Poa mwanangu. Bebe, bebe, bebe.
Ongea, ongea, kijana ongea, uliza, jadili changamoto zako.
Ongea na baba, ongea na mama, ongea, ongea na walezi wako.
Baba, mama, mlezi nawe, ongea na wanao.
Aepuke vishawishi, asikate tamaa.
Ongea, ongea, sikilize, ongea, shauri, ongea, mwelekeze, ongea, ongea.
Haya, naona kijana mwenzangu umeshasikia wewe mwenyewe jinsi Mama Tunu alivyombana Tunu hadi Tunu kumwambia kwamba uhusiano wake na Amani ni wa kujisomea tu.
Na pia mama amemwambia awe makini na wavulana na wasivuke mipaka. Tumesikia pia Tunu, Kipepeo na Lea wakijisomea, lakini vile vile wanaonyana kutowadanganya wazazi, wawe wa kweli na kusisitizana kusoma kwa bidii.
Anko Faki naye anamwambia Amani anatakiwa kuwa na vipaumbele vya maisha yake ili aweze kutimiza malengo yake. Masuala ya ngono aachane nayo, maana muda wake bado na yeye Amani bado mdogo.
Ndugu yangu, mchezo wa Ongea ndo kwanza unazidi kunoga, yani unapamba moto.
Tunawashukuru sana Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania TACAIDS pamoja na UNICEF wakishirikiana na wadau mbalimbali. Hao ndio wanaokuletea elimu na utamu wa mchezo huu wa Ongea, ikiwa ni sehemu ya pili. Tunasema hivi: pima VVU, timiza malengo yako.
Tumia kinga,
Asante na tukutane kwenye kipindi kijacho.
tukutane kwenye kipindi kijacho.
Bye.
Bye.